We must now focus, kwa sababu hii kuwa puppet ya the West na kuwa puppet ya watu wengine ambaye ni ya cabal ni kitu ambaye lazima ifanye nini, iishe. Sasa jameni, niliuliza swali moja, kama President Ruto alipatiwa ndege akaambiwa wewe weka mafuta tu ya 10 million shillings, na ni ndege ambaye ina cost 200 million, wale watu walimpatia ni nini wanataka? Eh? Ni gold yote ya Migori ndio wanataka? Eh? Ni future yenyu ndio wanataka? Kwa sababu lazima ujiulize, what is in it for me? You just don't go there being so philanthropic na kupatia a country which is sovereign that can be able to defend itself and also support its own budget, that has its own national nini carrier. Unaenda unasema, "President, come here." Kabla President Ruto aende US, tulikuwa na sheria ambayo tulikuwa tunaambia tuhakikishe tumepitisha haraka haraka, ilikuwa inaitwa Conflict Interest Bill. Na katika hii Conflict Interest Bill kulikuwa mahali nasema ya kwamba a state officer shall not accept any gift, na akipewa gift lazima adeclare. Na pia iko kwa Ethics and Anti-Corruption Act ambayo ilikuwa itakuwa repeal hii ingine ikipita.